Wa kata lote hili la Majengo. Kwenye kata ya Majengo tuna masoko matatu. Tuna soko la Majengo pale chini, tuna soko hili la Iboya, tuna soko la mazao la kimataifa. Lakini leo nimeamua nije nifanye mkutano kwenye hili eneo la wafanyabiashara wa Iboya. Wafanyabiashara wa Iboya oye! Ninajua mna shauku na hamu kubwa, sio wafanyabiashara wa soko la Iboya peke yao, wajasiriamali wote wa mji wa Tunduma, ninaamini mpo hapa kwa lengo la kuja kusikiliza ni kitu gani kinaendelea kwenye serikali yenu, ni kitu gani kinaendelea kwenye halmashauri yenu, na ni kitu gani kinaendelea kwenye kata yetu ya Majengo, si ndio jamani? Mwenyekiti wa soko yuko wapi? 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 Nataka leo mpo mnasikiliza mkutano, nataka nimpe maagizo mwenyekiti wa soko, kwa sababu fedha mnayotoa ya ushuru ya shilingi 200 200 ni kwa ajili ya kufanya usafi hapa na kufanya maendeleo yenu ya hapa. Kwa hiyo nataka nikuagize mwenyekiti wa soko, hawa wafanyabiashara kesho hakuna kuwatoza shilingi 200 200. Kesho njoo utandike, njoo uuze, ondoka, utaratibu wenu utaendelea kesho kutwa. Umesikia mwenyekiti? Basi unaweza ukashuka. Ndugu wananchi na wafanyabiashara wa Iboya, mumesikia serikali yenu ilivyokuwa inaongea juu ya wamachinga, na mimi nimekuja kuliweka sawa, na nimekuja mara kadhaa hapa Iboya. Hakuna asiyejua kwamba ilikuwepo Iboya ya mara ya kwanza, ikaondoka ikaenda kwa majirani zetu wa Zambia ambao tunaishi vizuri sana. Lakini lilivyokuja wimbi la corona, wenzetu wakafunga masoko yote. Sisi rais wetu aliyekuwepo kipindi kile, Mungu amlaze mahali pema peponi, John Pombe Magufuli, akasema wananchi endeleeni na kazi. Kwa hiyo mkatoka kule mkaja hapa. Serikali ilitaka kuwatoa hapa. Mimi na mwenyekiti wangu Mapesa tulienda kwa mkuu wa wilaya Ilando ambaye amehamia Moshi huko sasa hivi. Tukasema tunaomba wananchi wale wabaki pale wafanye biashara. Akatukubalia, akatupa masharti. Akasema hataki wazidi kwenye hili eneo la No Man's Land ambalo nyumba ziliondolewa. Sharti la kwanza. Na sharti la pili akasema halmashauri haitahusika na usafi, waweke utaratibu ni namna gani watakuwa wanafanya biashara na kuhakikisha wanalisafisha eneo lao. Baada ya kutoka huko, nyinyi mnakumbuka mimi nilikuja hapa nikafanya mkutano na nyinyi, nilimleta mkurugenzi hapa akaangalia mipaka ilivyoendelea, akasema mheshimiwa, lakini hili sio eneo rasmi. Kwa hiyo nikawaeleza, mkaweka utaratibu wa kuhakikisha ili eneo litakuwa safi. Ndio mkaweka utaratibu wa kuchangishana shilingi 200 200. Nakumbuka mara ya kwanza tulitengeneza na choo kulingana na 200 200 zenu. Choo kilikuwa kule kabla hawajajenga ile sheli. Lakini alipokuja mtu wa sheli akatuambia kwamba waondoke kwenye eneo langu, nataka kujenga sheli. Tukaumiza kichwa, watakwenda wapi? Tukaenda tukamwomba tena mkuu wa wilaya, nikamwomba tena mkurugenzi, ndio maana mkasogea kwa hapa mbele. Kwa hiyo ninachotaka kuwasisitiza, yale masharti tuliyokubaliana ni lazima muyaendeleze. Kama mnaruhusu watu waendelee kuja huku kwenye No Man's Land, kwenye watu walibomoa nyumba, serikali kija kusema tunakuja kuwaondoa, mimi sitakuwa na la kuwatetea tena, kwa sababu tulishakubaliana kwamba huku wasizidi watu huku, wawe kwenye eneo la TANROADS, kwa sababu ni eneo la serikali na ni eneo la barabara. Serikali najua eneo sio rasmi, lakini iliwaruhusu muendelee kufanyia biashara. Sasa kumekuwa na wimbi la kwamba wamachinga watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara, na tulikubaliana kwamba eneo hili sio rasmi, na nyinyi niliwaelezeni Na hilo mnalijua, mnalijua, na niliwaombeni kwamba serikali itakapokuja kwamba jamani, tumewaandalia eneo, tutoke twendeni tukafanye biashara, msije mkaniangusha, mniunge mkono. Na nimekuja baada ya serikali kusema hayo kwamba wananchi wa Iboya, fanyeni biashara zenu muwe huru, hakuna mtu yoyote atakayewabuksi, hakuna mtu yoyote atakayewaondoa. Muda wa kuondoka utakapofika, serikali yenu itakuja, itawaambia, itajadiliana na nyinyi, jamani, tumeandaa mazingira fulani, mnayaonaje? Yanafaa au hayafai? Serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni serikali ya kuwasikiliza wananchi, sana sana nyinyi wajasiriamali, wananchi wa kipato cha chini. Peleka watu kule nyuma, watu wanasambaratika, wanaondoka, wanaenda kufanya biashara kwenye masoko ya Zambia. Madiwani wenu wa halmashauri ya mji wa Tunduma safari hii hawajakubaliana na hilo jambo la kwamba eti tunawaondoa wafanyabiashara, tunawapeleka sehemu ambayo haitaki na sehemu ambayo sio nzuri, alafu tuwakimbize kuwapeleka Zambia. Ina maana tunakimbiza fedha zetu za Tanzania zinakwenda kufanya kazi kule Zambia. Baraza la madiwani la safari halijakubaliana na hiyo hali. Ndio maana mnaona na nyinyi mpo, tunataka tuwatafutie eneo zuri ambalo na nyinyi mtalizika nalo. Sasa nataka tu niwaibie kasiri kidogo. Eneo lenyewe tulikuwa tunalipigania kwamba nyinyi muende ni eneo la pale stendi. Sasa kwa kuwa stendi kule nyuma miaka yote linashindikana, tukasema madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma tukapendekeza kwamba yale mabasi ndiyo yaende kule nyuma, alafu nyinyi muende pale mbele. Hapo vipi jamani? Na pale tena tukisema tuende mtagoma. Lakini nini kinachoendelea? Tupo kuandaa lile eneo la nyuma tayari kwa kuyapeleka mabasi kule nyuma, alafu nyinyi muende mbele. Mpango huo utakapokamilika, hatutawakurupusha kwamba leo hameni. Nitakuja nitafanya mkutano kama huu kwa ajili ya kuandaa, ikiwezekana mwezi mmoja kabla au wiki mbili kabla, ili mjue kwamba kuanzia sasa akili zetu zitaelekea pale stendi kwa mbele. Majengo oye! Wakina mama oye! Na jambo hili sio madiwani peke yake. Madiwani tupo chini ya mbunge wetu David Ernest Silinde. Huyu kijana amechapa kazi hapa Tunduma, haijawahi kutokea. Tunduma inakwenda kubadilika, na sisi kazi yenu ni kuwasemea nyinyi. Hatutaki mnyanyaswe, hatutaki muonewe, tunataka mtendewe haki. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mbunge tutahakikisha mnapata mazingira salama ya kufanyia biashara. Kama hapataandaliwa pale leo, mwaka wote huu hakuna atakayewabuksi, mtaendelea kupiga kazi hapa hapa bila matatizo yoyote. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili nilitaka niongelee usafi wa mazingira. Huko mtaani kuna timu zinapita kukusanya shilingi 1000 moja. Na kata yenu ya Majengo inajitahidi, inafanya vizuri, lakini sio wananchi wote wanaotoa hiyo shilingi 1000 moja. Na kuna sheria zilizowekwa kwamba mtu asipotoa shilingi 1000 aletwe kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Akiletwa pale atalipa shilingi 50,000 kwa sababu alikataa kutoa shilingi 1000. Na ikishindikana pale apelekwe mahakamani kupitia polisi, kule kuna faini ya shilingi 300,000. Siku zote kwenye mikutano ya mitaani inayokuja, wananchi wangu ninawapenda sana. Sitaki mwananchi yoyote atozwe faini ya shilingi 50,000. Sitaki mwananchi yoyote apelekwe mahakamani akalipe 300,000 kwa kosa la kuto kuchangia shilingi 1000. Shilingi 1000 yako hiyo unayoichangia ndio inasababisha gari lipite lizoe takataka mahali ulipoonyeshwa kuziweka. Kama ni Majengo ni kila Jumatano, ile 1000 yako ndio inakodi lile gari kubeba takataka na kuzipeleka kwenye dampo la halmashauri kule Namole. Usipotoa 1000 na umeweka matakataka yamerundikana pale, labda ni mlangoni kwa ndugu yako, Kwa binamu yako na kwa jamaa yako, unadhani kinachofuata kitakuwa kitu gani? Eti kwa sababu tu wewe hujatoa 1000. Sasa nilitaka niwasihi na kuwaomba wananchi wa Majengo. Najua tunaheshimiana sana na mimi mnaniheshimu sana kama ninavyowaheshimu nyinyi. Naomba kupitia mkutano huu niwaagizeni, wapeni ushirikiano hawa vijana wanaopita kwa ajili ya kuchangisha shilingi 1000 moja ya usafi. Kwa kufanya hivyo tutaifanya Majengo hiyo ni kata safi kuliko kata yoyote kwenye mji wa Tunduma. Na yanakuja mashindano ya mitaa na mashindano ya kata kuhakikisha kila mwezi yanafanyika mashindano, kata ya kwanza inapata zawadi, na mtakaosababisha Majengo iwe ni kata ya kwanza ni nyinyi wananchi wa kata ya Majengo. Niwaombeni sana, niwaombeni sana, na watendaji niwaambieni, mtu atakayeletwa ofisini eti kwa sababu hataki kulipa shilingi 1000, hapana, kwa hapo hatutakuwa na huruma. Ebu simamieni sheria za halmashauri zinasema. Tusifike huko ndugu zangu, tufanye usafi. Usafi ndiyo maendeleo. Sio watu wa Majengo peke yao, hata watu wa kata zingine waliopo hapo wazingatie hayo ninayoyasema.